Habari, jina langu ni Hamadi Rashidi, mwongozaji wa kipindi cha Kizazi Kijacho. Kwa lugha ya kigeni unaweza kusema The Next Generation. Kipindi hiki kinaruka kila Jumamosi kupitia mtandao wa LinkedIn pamoja na YouTube. Kizazi Kijacho ni kipindi kinachoangazia malezi na makuzi ya watoto kwa kuzingatia usawa wa kijinsia bila ya kujali hali walizonazo ikiwemo ulemavu wa aina mbalimbali. Kizazi Kijacho huandaa maudhui kutoka kwa watoto wenyewe, kwenye jamii, viongozi wa serikali, taasisi, mashirika binafsi na katika vitabu vya maudhui ya watoto. Kwa mfano, mkataba wa kimataifa wa kumlinda mtoto CRC, shuleni na katika maeneo kadha wa kadha. Msikilizaji, lengo la Kizazi Kijacho ni kuweza kutengeneza ustawi wa jamii bora na taifa lijalo lenye kuzingatia haki, usawa, kutobaguana na kuwa na uongozi imara. Maono ya Kizazi Kijacho ni kwamba kila mtoto ana haki sawa pasipo kujali tofauti hali au jinsi. Leo nichukue nafasi hii ama wasaa mzuri wa kuweza kufahamisha ndani ya Kizazi Kijacho, ninakuletea program ama simulizi ya maudhui ya kitabu cha Mwezi Unang'aa Sana. Najua unatamani kufahamu Mwezi Unang'aa Sana ni kitu gani hiki. Mwezi Unang'aa Sana ni kitabu kilichotolewa na chama cha watu wenye ualbino TASI mkoa wa Morogoro. Kitabu kimeandikwa na waandishi wawili, Sulai Katis pamoja na Anilus Vestige. Ndani ya kitabu cha Mwezi Unang'aa Sana picha zimechorwa na Sulai Katis, ilhali maudhui yake yamesanifiwa na Esjus Prisen. Hivi basi kitabu cha Mwezi Unang'aa Sana kimejikita kumtazama mtoto mwenye ualbino katika malezi na makuzi yake, kwamba anapaswa achukuliwe ni mwenye haki sawa na watoto wengine kwa kuwapatia haki zote kama kupendwa, kupewa elimu na kusikilizwa. Kusudi la chama cha watu wenye ualbino TASI mkoa wa Morogoro kuja na kitabu cha Mwezi Unang'aa Sana ni kuleta ushirikishwaji wa jamii kwa watoto wenye ualbino katika jamii, wakifikisha ujumbe kwa watoto, wazazi na walezi kwa njia ya maudhui ya hadithi za mifano hai kwa watoto kuzungumza kuhusu unyanyapaa na ubaguzi. Msikilizaji, pamoja na kuwa maudhui ya kitabu cha Mwezi Unang'aa Sana kuwafaa zaidi watoto wa umri wa miaka 4 hadi 12, lakini kwa nafasi yangu mimi mwanahabari nitakusimulia wewe mzazi na mlezi simulizi za ndani ya Mwezi Unang'aa Sana, ili kwa pamoja tuweze kufikisha ujumbe huu kwa walengwa, kwa imani ya kwamba mzazi au mlezi ndio mwenye nafasi ya kumpa maadili mema mtoto. Labda nikuonyeshe kidogo sehemu ya maudhui yaliyomo ndani ya kitabu cha Mwezi Unang'aa Sana. Mwandishi katika ukurasa wa 56 na 57 kipengele kidogo cha ualbino na jamii ameandika, katika baadhi ya sehemu ulimwenguni watu wenye ualbino wanatengwa na jamii zao. Wanajamii hufikiri kuwa watu wenye ualbino wako tofauti kwa sababu ya mwonekano wao. Baadhi ya watu huwatisha na watoto wengine hawataki hata kucheza nao. Hii ni aibu kwa sababu wao wako tofauti. Kwa hakika wako sawa sawa na wanadamu wengine. Watu wenye ualbino hawana laana na ualbino si ugonjwa, ikimaanisha kwamba huwezi kuupata kwa kugusana au kunywa maji kwa kutumia kikombe kimoja. Sisi sote tumeumbwa na hisia, mawazo na ndoto za baadaye. Hivyo ndivyo walivyo watu wenye ualbino. Ni muhimu tujijali na tuwajali wengine na tuone urembo wetu wa kweli. Halafu mwisho anamalizia na nukuu ya mwanasayansi wa utafiti, mnajimu na mwanaanga Dan Wilkins kutoka chuo kikuu cha Stanford, California, Marekani, inayosema jamii inayomtenga hata mmoja tu wa watu wake si jamii kamwe. Asante na kwa heri. Jina langu ni Hamadi Rashidi Hassani, mjukuu wa Maengo. Wiki ijayo siku ya Jumamosi tutaanza rasmi na simulizi ya kwanza kutoka ndani ya kitabu cha Mwezi Unang'aa Sana. Fikisha ujumbe huu kwa jamii.